Siku ya tarehe 28 ambayo imebakiwa siku mbili tu, jeshi la polisi tayari tumekwisha jipanga. Tunatambua kwamba siku hiyo ni siku muhimu na ni siku ambayo lazima tuimarishe ulinzi wa kutosha. Nasema tayari tumejipanga kwa maana kwamba tumekwisha panga askari katika vituo vyote vya kupigia kura, lakini tumekwisha panga askari kwa ajili ya ofisi zote za kata, ofisi za wakurugenzi, ambapo yatafanyika mazoezi mbalimbali ya uchaguzi siku ya tarehe 28. Ulinzi upo wa kutosha, lakini pia tumeimarisha doria za askari wa miguu, doria za magari, doria za pikipiki katika mitaa yote ndani ya manispaa ya Morogoro na halmashauri zote za mkoa wa Morogoro. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi ambao kisheria wanaruhusiwa kwenda kupiga kura wanatimiza haki yao hiyo wakiwa salama. Wanakwenda kupiga kura, anarudi nyumbani akiwa salama. Lakini lengo letu lingine ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaoshiriki kwenye ile zoezi, nikiwa na maana kwamba wale watumishi wa tume watakuwa salama katika maeneo yao. Hivyo doria zimeimarishwa kiasi cha kutosha na ulinzi umeongezeka maradufu. Lengo ni kuhakikisha uchaguzi katika mkoa wetu unafanyika salama salimini. Lakini pia katika kipindi hiki tumejipanga vizuri katika swala zima la kusafirisha vifaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, vifaa vya mbalimbali vitakavyotumika katika uchaguzi. Jeshi letu limejipanga vizuri. Kazi hiyo tunafanya jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa kwa sababu hizo, tutoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Morogoro ambao wanaruhusiwa kisheria kwenda kupiga kura, wasiwe na hofu ya aina yoyote, waende wakatimize haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua mtu wanayempenda, kiongozi wanayempenda, wakiwa hawana hofu ya aina yoyote. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hilo nalolisema linafanyika inavyotakiwa. Lakini pia kupitia tukio hili ambalo linakwenda kufanyika tarehe 28, nitoe wito kwa baadhi ya watu ambao wanategemea kuitumia siku hiyo kwa ajili ya kufanya vurugu. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri pia, kama ambavyo tulielimisha siku za nyuma, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba anayefanya vurugu anakabiliwa na vijana wetu wa jeshi la polisi kwa nguvu ya kutosha, lakini kwa kufuata sheria. Niwaombe vijana au watu wengine ambao lengo lao pengine ni kutaka kuharibu uchaguzi huu, jeshi la polisi liko makini na tumejipanga kuwashughulikia kama ninavyosema. Sasa tusingependa kabisa tumalize uchaguzi huu watu wengine wakiwa wameshikiliwa katika vituo vya polisi, watu wengine wakiwa na migogoro na jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama, au wakiwa na migogoro ya kupelekwa mahakamani. Tumalize uchaguzi huu, wananchi wapate nafasi ya kurudi kwenye shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali wakiwa salama, lakini wakiwa huru kufanya shughuli zao vizuri. Katika vituo vya kupigia kura, nitoe wito kwamba kwa sababu tumeimarisha ulinzi kiasi cha kutosha, wale watu ambao wanaweza kuwa na mawazo ya kukusanyika katika vituo hivyo kwa lengo la kufanya maandamano ambayo si halali, kwa lengo la kufanya vurugu katika vituo vya kupigia kura kwa visingizio vya aina yoyote, wajue kwamba jeshi la polisi tayari tumekwisha toa katazo na watekeleze katazo hilo, kwamba mwananchi yote akimaliza kupiga kura, aliyekwenda kwenye kituo cha kupigia kura anatakiwa kuondoka mara moja na kuendelea na shughuli zake nyingine, kurudi nyumbani au kuendelea na shughuli zake nyingine, si kurundikana kwenye vituo vya kupigia kura kwa visingizio vya kulinda kura. Kwenye vituo hivyo kama nilivyosema, kuna askari wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambao ndio kazi yao ya kimsingi ya kulinda vituo vya kupigia kura na kura zenyewe. Lakini pia kwenye vituo hivyo vya kupigia kura wapo mawakala, wawakilishi wa vyama Mbalimbali vinavyoshiriki uchaguzi wameteuliwa kuwa pale kwa mujibu wa taratibu. Tuwaamini hao, tuviamini vyombo vya ulinzi na usalama, tuiamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii kazi ambayo wananchi baadhi tumesikia wanataka kujipatia ya kulinda kura, hiyo si kazi yao. Wakimaliza kupiga kura, tunawashauri waondoke kwenye vituo vya kupigia kura, wakaendelee na shughuli zao nyingine na waendelee kupokea matokeo ya uchaguzi kupitia vyombo ambavyo vimewekwa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kwa wananchi ambao watakuwa wamebaki katika makazi yao wakiendelea na shughuli nyingine, au ambao watapiga kura na kurudi kwenye shughuli zao, jeshi la polisi tunawahakikishia usalama wa kutosha. Zitakuwepo doria ambazo zitakuwa zinapita za askari wetu kwenye makazi wanayoishi ili kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu yoyote ambaye anatumia siku ya tarehe 28 kutaka kujipatia kipato ambacho si halali, kwa maana ya wezi, na wenyewe watadhibitiwa ipasavyo. Lakini kwa upande wa usalama barabarani pia jeshi la polisi tumejipanga maeneo yote kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama, anakwenda kwenye kituo chake cha kupigia kura na kufika salama. Na tunawaomba katika kipindi hicho chote watu wazingatie sheria za usalama barabarani. Watu wasivunje sheria kwa kisingizio kwamba ni siku ya uchaguzi, kwamba askari wote hawapo, pengine wako kwenye mambo ya uchaguzi. Hata barabarani askari wapo. Hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa ili wananchi siku hiyo ya tarehe 28 waendelee kuwa salama salimini. Vijana katika maeneo mbalimbali, nalitamka hili hasa vijana katika kipindi hiki waepuke kutumiwa, waepuke kabisa kutumika, hasa kutumika na watu ambao wana malengo mabaya ya kutaka kuleta vurugu. Tunawashauri wasitumike kwa namna yote, na endapo itakuwa hivyo sasa wakatumika na kufanya vurugu kama nilivyosema, basi tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, na uwezo wa kuwashughulikia ni mkubwa wa jeshi la polisi, hasa tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.